Karibu tena katika mwendelezo. Tuliishia kuona ni kwa jinsi gani tunaweza tukatambua hii michango ilizoingiza kwa kila mwanachama. Kwa sisi tutaendelea kuangalia button hii inayotupeleka kwenda kuonesha wanachama waliosajiliwa pamoja na kodi namba zao. Ukibonyeza hapo utaenda kuona kabisa jina, kodi namba. Kwa hili jina linaendana kabisa upande wa kulia kodi namba yake. Kwa hiyo inatakiwa mtu anapoingiza taarifa humu akalili hizi kodi namba, kwa sababu zinaenda kutumika kodi namba tu kwenye mfumo na sio kwenda kuingiza majina. Kwa hiyo kisha huu ndo ukishaenda kumsajili utakuja kuona kodi namba zake huku, au wakati unamsajili utaweza kuona kodi namba zake. Kwa wakati unamsajili utaweza kuona kodi namba zake. Kile utakayemuingiza kodi namba yake utaiona iko tu pembeni yake automatic. Kwa hiyo hiyo ndio itawezesha sana kujua hizo kodi namba zao. Hapa chini kuna kijiduara ambayo inaonyesha ni salio lililopo katika mfumo wa kikundi hadi hivi sasa. Kwa mfano, mfuko wa jamii una salio 40,000 kwa kikundi hichi, na labda mfuko wa maendeleo ambao ndio hisa una salio kama hichi kiasi, na jumla ya 40,000 hichi kiasi ndio kinaonyeshwa hapa chini, kwamba mtu anaweza akauliza mwanachama kwamba kuna shilingi ngapi sasa hivi kwenye mfuko wetu. Ni rahisi sana kumwambia kwa sababu tayari inajionyesha hapa kwenye dashboard hapa kwamba salio la kikundi lipo shilingi ngapi, na unaweza ukampa mchanganuo wa kwamba salio la mfuko wa jamii kuna shilingi ngapi na mfuko wa maendeleo ambao ndio hisa kuna shilingi ngapi zilizobaki baada ya wanachama kukopa. Kama hawajakopa basi tunaona figa itakuwa kubwa zaidi, itakuwa imejionyesha hapa. Tukija hapa kuna button inayojionyesha ni jumla ya gawio la jumla wa kila mwanachama, kwamba kwa sababu kuna unaingiza hisa alafu zinakopwa, maana kuna faida inatengenezwa. Baadaye faida inagawiwa kwa kila mwenye hisa mle kwenye mfumo. Sasa mwenye hisa nyingi ndio hupata kiwango kikubwa cha gawio. Tukija kuona button hii itatupeleka hapa kwa tutakuja tuone hapa ndio majina ya wanachama, hisa walizonunua kila mmoja. Mfano ukimwangalia Onesmo Sanju ana hisa 300, huyu Kuseko Hamisi ana hisa 340, na huyo Asha Dunia ana hisa 240. Ukiangalia ndio maingizo yao na hizi ndio faida walizozipata. Kwa tunaona huyu ana 113,897 na senti 73. Amezidi watu wengi, no, amekuwa ni kwa nafasi, lakini pia kuna huyu hapa 129,000 amezidi kama watu wote. Kwa hata gawio lake ni kubwa kulinganisha na wale watu wengine. Kwa hiyo kwenye vikundi kama hivi mwenye hisa nyingi ndio hupata gawio kubwa kama ilivyo, na mfumo wetu unatuweza kutuonyesha dhahiri kabisa kwamba mwenye hisa nyingi ndio mwenye gawio kubwa. Tukirudi tena tutaenda kuona button nyingine hii hapa ambayo inatuonyesha kuangalia mkopo, yani muda wa marejesho ya mkopo. Tukiangalia hapa labda kama kuna mtu amekopa. Kwa mfano tukiangalia hapa ameonyesha Onesmo Sanju, maana huyu inaonyesha kwamba alikopa tarehe 16 Aprili, anatakiwa kurudisha tarehe 16 Mei, ambao sasa inamwambia kwamba mfumo tunatuambia kwamba ana siku 4 zilizoongezeka, maana amepitiliza siku 4. Sasa kama kuna kiwango cha penalty, huyu ndio atapigwa kiwango cha penalty cha siku 4. Takuja niweze kuelezea jinsi gani ya kumpiga penalty, kumwekea penalty kwenye mfumo wetu na uweze kusoma hicho kiwango. Ukitaka kuangalia mtu mwingine basi tumia kodi namba kama tulivyoona kule jinsi gani ya kuzipata. Hapo bonyeza labda kama ni huyu ndio Kusekwa naye alikopa, yeye ana siku 36 zilizobaki kufikia tarehe 25 Juni ili aweze kumalizia mkopo wake. Tukija labda mtu mwingine tutampata ni Asha Dunia, ana siku 67 zilizobaki ili afikie tarehe 26 Julai kuweza kumaliza, maana yake aliomba siku 90, sasa na miezi 3. Tukirudi home tukuja tuone button hii inatuonyesha ni taarifa za mikopo. Kwa tukibonyeza hapa tunaona kwamba hawa watu walikopa, tunaona tu siku zao, lakini walikopa shilingi ngapi ngapi. Tumeona huyu wa kwanza anaitwa Onesmo Sanju, yeye alikopa 300,000, amerejesha 230,000, kiasi ambacho hajarejesha anachotakiwa kumalizia ni 100,000. Kwa hiyo itaweza kuona taarifa zake kwa ufasaha kabisa. Mtu mwingine labda tunaweza kumuona huyu mwenye kodi A88 ambayo nani ndio Kusekwa Hamisi. Yeye alikopa 200,000 bado hajarejesha na anadaiwa 240,000. Maana kishamka kodi pamoja na riba shajijumlisha hapa ya asilimia 10. Kija mtu mwingine ni huyu Asha Dunia alikopa 510,000, hajarejesha chochote.